Nikiendelea kukushukuru mtazamaji ambaye unaendelea kututazama kupitia npointtz. Hii ni Morning Brainstorming inayokujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Muda na wakati ni kama huu hapa. Muda huu ni mzuri kabisa na nimepewa mamlaka ya kupeleka wewe moja kwa moja kwenye habari za burudani na michezo. Habari za burudani na michezo bwana zimekuwa packed. Kuna vitu vingi sana tukiongelea burudani eh. Kuna movie, kuna muziki, kuna comedy, kuna uigizaji hapo. Yaani ni vitu vingi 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 vingi. Sasa leo kwenye habari za burudani sasa, Rausat, utoto wa watu wengi, utoto yani wa watu wengi kipindi wako watoto ulikuwa umetawaliwa sana sana na katuni. Na kama si zamani basi watoto wa sasa hivi unajua kabisa mtoto halali, mtoto hakai bila katuni.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka 2016 kulireleasiwa movie inaitwa Moana, na ni moja kati ya movie ambayo iliangaliwa sana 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 duniani. Yaani katika movie ambazo ziliangaliwa zaidi kuliko movie zote mwaka 2016, 2017 ni hii hapa katuni ya Moana. Na haikuwa katuni kama katuni kwa sababu ina vipicha fulani hivi ambavyo hata mtu mzima ulikuwa unaweza kuiangalia. Kwa hiyo ni moja kati ya movie ambazo ziliuza sana, lakini pia zilitazamwa zaidi mwaka 2016, 2017. Kwa hiyo kutokana na hiyo demand kuwa kubwa zaidi, hawa waandaaji na CEO wa Disney akaona kwa nini tusiendeleze Moana kwa kuwapa season 2 au sehemu ya pili ya Moana.
Wow.
Na siku ya jana ilikuwa very exclusive kwa sababu kwenye press release CEO wa Disney akatutangazia kwamba tarehe 27 ya mwezi Novemba, yani mwezi wa 11 mwaka huu 2024, kutakuwa kuna release in theater ya hii movie ya pili ya Moana. Kwa hiyo ni Moana 2. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanaangalia, walikuwa wanafurahishwa na huyu mtoto Moana, basi ni wakati wenu, kwa sababu mwaka huu hapa Disney haijawaacha kizembezembe, kwa maana ya kwamba ikifika hiyo Novemba unatakiwa usogee pale theater kwa ajili ya kupata hii hapo Moana ya pili. Nikupe tu facts ambazo maybe ulikuwa hauzifahamu kuhusiana na hii movie ya Moana ambayo ilireleasiwa mwaka 2016. Kwanza, ilitengeneza faida zaidi ya dola milioni 680. Hiyo ni faida ambayo hii movie imetengeneza. Kumbuka pia kingine kama ulikuwa ufahamu, budget ya kutengeneza movie ilikuwa ni dola milioni 200 tu. Kwa hiyo milioni 680 ukitoa 200 unapata faida ambayo imepata ni zaidi ya dola milioni 480.
Faida mara mbili.
Hiyo ni mara mbili na robo yake tena. Kwa hiyo ni moja kati ya movie ambayo ilifanya vizuri, lakini sio tu kufanya vizuri kwa maana ya kutazamwa zaidi, hata kwa wale watengenezaji iliwaingizia pesa sana.
Na wenyewe wamepata faida kubwa ya
Yes. Yes, na ni movie ya 4 kuuza zaidi Disney tangu Disney ianze kutoa movie, ikiongozewa na movie ya Frozen ambayo naamini kabisa watoto karibia wote tayari mmeshamuona Elsa, mmemuimba sana. Kwa hiyo hiyo ni fact ya pili kuhusiana na hii movie ya Moana. Tunategemea kwamba inawezekana mauzo ya mwaka huu hapa yakazidi zaidi, yes, kuliko mauzo ya mwaka 2016.
yawe mazuri zaidi kuliko yale. That means mauzo ya mwaka huu yanaweza wakapata faida mara nne kwa sababu yale walipata faida mara mbili na robo.
Yes. Alafu na pia tukiangalia teknolojia imekuwa zaidi, kwa hiyo hakuna sababu ya Moana kuto kuuza zaidi mara 4 au mara 2 zaidi. Anyway, kwa mara ya kwanza na wewe utazame basi hii hapa trailer ya Moana movie 2 ambayo tunakuletea hapa nPoint. Yes, tumeona hapo ni katrailer kafupi kama ka sekunde 8 fulani, lakini kamesha tutuambia tu kwamba Moana 2 is coming. Personally, I'm very excited kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ninapenda sana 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 hizi katuni za Disney.
Tuambie tunazipata wapi?
Unazipata wapi? Kwa mara ya kwanza itakuwa released on theaters. Kwa hiyo wale wa Cinemax unaweza ukasogea Cinemax kule kwa ajili ya kuangalia. Na uzuri Tanzania tuna Cinemax nyingi jamani. Kwa hiyo unaweza ukasogea ambayo iko jirani na wewe, kama ni Mlimani City, Dafri Market, sijui ni wapi, unasogea pale unakwenda kucheki. Na nikwambie tu kama una release 2024 Cinemax, wewe kuipata kawaida kawaida ni mwaka 2025. Kwa hiyo kwa nini usiwe mtu wa kwanza kuangalia angalia?